Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, nashukuru sana kuwepo hapa leo katika hafla hii ya vijana wetu wa Markaz Sultan Fatih litahfidhi al-Quran al-Karim, katika hafla hii ya maonyesho ambayo wamependa kuifanya leo, ikiwa ni kutuonyesha sisi kama walimu wao, wazazi, sehemu ambayo wamefikia katika hifadhi ya Quran. Hili ni jambo jema na tunasubiri inshallah kuona kama kutakuwa kuna msabaka huko mbeleni ambao utafanyika, tuweze na sisi vile kushiriki kuangalia katika msabaka huo. Binafsi nimefarijika sana kuwepo katika hafla hii. Alhamdulillah, safari ya kituo hichi cha Markaz Sultan Fatih ni ndefu, na nimpongeze sana mudiri wa Markaz Sheikh Hassan kwa juhudi kubwa, kwa kufuatilia ndoto zake alizokuwa nazo, na hatimaye leo tumesimama hapa tunashuhudia vijana ambao wamehifadhi na wengine wako mbioni kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema Allah amlipe kila la kheri kwa juhudi ambazo amezifanya. Ustadh Hassan ameonyesha juhudi kubwa za kuhudumia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu muda. Amehangaika maeneo mengi kutafuta markaz ambayo atakuwa anahifadhisha Quran. Watu wote wa hapa Iringa tunafahamu juhudi zake. Mwenyewe binafsi nazifahamu juhudi zake, na alianzia Hidaya, akatoka akaja pale Taiba Kitanzini, lakini akawa na fikra ya kuwa na markazi ya vijana ambao watakuwa wanalala pale pale, sio wale wanasoma na kurudi nyumbani. Tukafanya shura ya pamoja na tukafanya tunayajua mimi na yeye na hatimaye kituo hichi kikapatikana. Na alhamdulillah leo tumesimama katika kituo hichi kusherehekea zile ndoto za kuwa tuna kituo cha kwanza za nyanda za juu kusini mwa Tanzania cha kuhifadhisha Quran. Hii ni injazi kubwa, ni mafanikio makubwa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukibariki kituo hichi na kiwe kikubwa zaidi na kiwe ni kituo bora Tanzania. Na kusema kweli, mimi binafsi ndio ndoto yangu, na nadhani Ustadh Hassan vile vile ni ndoto yake. Tumejaribu kuangalia vituo vingi vya tahfidhi al-Qur'ani Tanzania, tumeona mazuri yao, tumeona madhaifu yao. Tunajaribu kufanya kituo cha Sultan Fatih kiwe kijiepushe na yale madhaifu ambayo huenda akawa yanapatikana katika vituo vingine. Ndugu zangu, yamezungumzwa mengi, mashekhe wamezungumza, vijana wamezungumza hapa fadhila za Qur'ani, ahamia ya elimu, Sheikh Kombo kazungumza, Sheikh Chalamila kazungumza, hatuna haja ya kurudia tena kuzungumza hayo, lakini mimi niseme tu kwamba moja katika madhaifu ambayo tumeyaona katika hizi za maraki zetu za tahfidh ni kwamba zinakuwa zinatoa kipaumbele cha kuwahifadhisha watoto Quran bila kujua maana ya kile ambacho wanakihifadhi. Sio vibaya kuhifadhi Quran ikakaa kwenye kifua chako, lakini itakuwa haina uzito kama kile ulichokihifadhi hujui hata maana yake nini. Itakuwa haina uzito kama juhudi zako wewe ni kuangalia zile za ahkam za qiraa za tajwid, na unasoma hata hukosei hata hukumu moja, lakini maisha yako yote ni kuvunja hukumu za Qur'an. Itakuwa haina uzito wote. Lengo la Qur'an kama tulivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa mwongozo kwetu. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'an inaongoza katika yale ambayo yamenyooka. Hudan lilmuttaqin, kazi yake ni kuwaongoza wale ambao wanamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na hata ukiangalia umma bora uliosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaambiwa nyinyi ni umma bora, kuntum khaira umma. Si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu walikuwa wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomesha Quran, anawahifadhisha Quran, halafu anawaachia waende na aya 10 wakazifanyie kazi zile aya katika maisha yao ya kila siku, halafu waje tena wapate dozi nyingine ya Quran. Lakini sio tu kuwahifadhisha, mtu ana juzuu 30 kichwani, lakini katika zile juzuu 30 hata 5% ya maisha yake hayaakisi yale ambayo ameyasoma. Hii kusema kweli ni mapungufu ambayo yamekuwepo katika vituo vyetu vingi. Na uchunguzi wa haraka haraka unaonyesha kwamba vijana wengi ambao wamepita katika hizi marakiz za tahfidh, ana sauti nzuri, ana qiraa mutqan, hifdhi nzuri, hakosei, lakini subhanallah akhlaki zake ni tofauti kabisa kabisa na kile anachokibeba. Naomba mniwie radhi vijana, sisi tunazungumza kutokana na uzoefu na tumeishi na mahufadhi wa Qur'ani wengi wamepita katika vyuo vyetu, katika marakizi yetu, katika misikiti yetu, lakini tabia zao zinakuwa tofauti na kile ambacho wamekibeba katika vifua vyao. Sasa ilikuwa haifai tu kulalamika na kusema hizi markaz hazifanyi kazi, la. Tukaona kwamba Markaz Sultan Fatih hiyo ni mfano wa kuigwa na marakiz zingine, na ndio maana leo vijana hapa wanahifadhi Qur'an, lakini anatoka hapa mbele anazungumza hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoa kalima, anatoa mawaidha, na ni program zinaboreshwa ambazo pamoja na hifdhi atakayekuwa nayo kutakuwa kuna tadabbur za maani za Qur'an hata kwa uchache. Kwa hiyo anakuwa na hifdhi, lakini wakati huo huo anakuwa na tadabbur na mazingatio katika kile ambacho amekisoma. Sasa huu ni mfano, na kupitia mimbari hii tunatoa wito kwa marakiz za tahfidhi al-Qur'an nchini Tanzania. Tunatoa wito kwa watu ambao wanajihusisha na musabakati za Qur'an ambazo zinakuwa nyingi sana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ni jambo la kheri, lakini hebu waangalie upande wa tadabburi al-Qur'an, mazingatio ya Qur'an. Kama utafanyika musabaka wa mazingatio itakuwa ni vema zaidi, ili tumjenge huyu kijana sasa awe kama alivyokuwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye anapata Qur'an, hukumu zake, qiraa yake, lafdhi yake, makhariji yake, lakini in the same time anaipata Qur'an katika kuipractice katika maisha yake ya kila siku. Ni jambo ambalo linawezekana kama tutabadilisha manhaji zetu za tahfidh zikabeba maani na tadabbur za Qur'an, na kawa kuna program maalum ambayo kijana anafundishwa zile tadabbur. Na hii ndugu zangu, Qur'an imerahisishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haihitaji yani labda uwe shekhe mkubwa sana, wewe mwenyewe ambaye umehifadhi Qur'an, ukiwa na ikhlas katika moyo wako, ukiwa na mapenzi na ile Qur'an na ukaisoma kwa mazingatio pamoja na kuhifadhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia milango. Mwenyezi Mungu anasema, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Tumeirahisisha Qur'an kwa ajili ya kuisoma, kuitaja. Je, yupo ambaye anaweza akazingatia? Imerahisishwa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'an sio ngumu. Haihitaji uende labda kwa mashehe wakubwa sana ndio uweze kupata mazingatio makubwa, la. Wewe chukua juhudi yako tu kujiuliza, aya hii Mwenyezi Mungu anataka nini? Ananiamrisha nini? Ananikataza nini? Kwa ikhlas kabisa Allah atakufungulia. Kwa sababu masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wengi walikuwa ni watu ambao hawaelewi chochote, wametoka katika ushirikina wameingia katika Uislamu, lakini kwa sababu ya ile ikhlas waliokuwa nayo, mapenzi waliokuwa nayo katika Qur'an, wakikaa wakiisoma Qur'an inawaathiri ndani ya nafsi zao, inawaonya, inawaelekeza. Kwa hiyo haihitaji juhudi kubwa, isipokuwa inahitaji wewe mwenyewe kujitambua kwamba hii Qur'an inahitaji mazingatio kutoka kwangu. Unapoisoma aya, rudia mara ya pili, jiulize, aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini? Ndugu zangu, wanafunzi, wazazi, viongozi ambao mmehudhuria hapa, kituo hichi cha Markaz Sultan Fatih kinajiendesha kwa nguvu zake zenyewe. Sisi kama taasisi ya Dhinurain hatutoi hata shilingi moja hapa. Hatulipi mwalimu, hatutoi hela ya chakula, hatutoi hela ya umeme, hatutoi kitu chochote. Ni juhudi za mudiri wa Markaz. Sisi ambacho tuna uwezo nacho ni kuwaelekeza watu wa kheri kwamba tuna kituo chetu, muoneni mudiri, anakuja kuonana nao, kama kuna sadaka yote inayopatikana inatolewa hapa. Kweli kituo kinachojiendesha kwa mazingira magumu, Na kama walivyozungumza mashekhe kwamba utakuta wanafunzi wengi hapo wametoka mikoa mingine tofauti, hatuna wanafunzi wanatoka katika mkoa wa Iringa. Sasa ni muhimu sana kwa sisi wakazi wa hapa ukiangalia hichi kituo kwa macho mawili, kwamba ni kituo chetu kwa kuleta watoto wetu, lakini vile vile kwa kukizungumzia vizuri ili watu waweze kukisaidia katika hali na mali, kiweze kupanuka kutoka katika hali tuliyokuwa nayo. Alhamdulillah, tunashukuru kimeanza kwa hali ngumu, lakini leo tunaona tuna kisima cha maji. Ni watu wamejitokeza, wamechimba kisima ambao wanafunzi wanapata mboga mboga na wanapata chakula chao kupitia kilimo kidogo kidogo wanachokifanya. Kuna ndugu zetu wengine wametoa wakfu upande wa pili wa barabara, kuna viwanja viwili kule ambavyo wanafunzi wanavitumia vile vile katika kulima mboga mboga, nadhani wameanza, kama hawajaanza wataanza. Lakini vile vile kuna maeneo jirani pale. Kwanza tuwashukuru ndugu zetu wa familia ya kina Kulanga ambayo ndio asili ya maeneo haya, waliwekeza tangu siku nyingi wazazi wao. Kuna msikiti mdogo ulikuwepo hapa. Allah ajalie yote haya yanayofanyika hapa yawe katika mizani ya mema yao huko walipo. Lakini bado wameendelea kutoa. Sehemu hii hapa tunaiona ni viwanja viwili vya familia hizo hizo, lakini vyote hivi viwili vimetolewa wakfu na imejengwa hostel, na kuna eneo la pili kule imejengwa nyumba ya mwalimu ambaye haijakamilika na bado ufadhili unatafutwa ili kuikamilisha. Lakini kuna eneo pembeni kule zaidi linauzwa, lengo ni kuweza kujenga hapo jiko, kujenga sehemu ya kulia chakula, kujenga maeneo ambayo watoto, iwe markazi ambayo imekamilika na huduma zote za mtoto anahifadhi Quran zinapatikana pale. Kwa hiyo tutumie mimbar hii kwa niaba ya kituo cha Markaz Sultan Fatih na mudiri wa Markaz kuweza kutoa wito kwa ndugu zetu Waislamu na kuwaomba waweze kushirikiana na kituo hichi kuendeleza juhudi hizi ambazo kusema kweli ni juhudi za mfano za kuhudumia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.